Umekuwa msaada wakati wa magumu, umekuwa faraja pale penye huzuni na penye kushindwa. Ulinishika mkono, nikasimama, nikatembea, nikasonga mbele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika barua yake kwa maaskofu Katoliki duniani kote iliyochapwa Jumatano tarehe 23 Machi 2022 anaelezea kuhusu mwaliko wake kwa maaskofu kujiunga pamoja naye kwa ajili ya kusali na kuombea amani duniani sanjari na kuziweka wakfu Urusi na Ukraini kwa moyo safi wa Bikira Maria. Anasema takribani mwezi mmoja umegota tangu vita kati ya Urusi na Ukraini vilipofumuka kiasi cha kutishia amani, ustawi na maendeleo ya jumuiya ya kimataifa. Mama Kanisa katika nyakati hizi za giza anasukumwa kumwendea mfalme wa amani sanjari na kujenga udugu na ujirani mwema na wale wote wanaoendelea kuathirika kutokana na vita hii. Baba Mtakatifu anawashukuru na kuwapongeza wale wote wanaojisadaka kwa ajili ya kufunga, kusali na matendo ya huruma kwa ajili ya wakimbizi wa kivita. Kwa kuitikia kilio cha watu wa Mungu, Baba Mtakatifu anasema anapenda kuziweka wakfu kwa moyo safi wa Bikira Maria Urusi na Ukraini ambazo kwa sasa ziko katika vita kali. Ibada hii itafanyika tarehe 25 Machi 2022, sherehe za Bikira Maria kupashwa habari kuwa atakuwa ni mama wa Mungu. Ni siku ya kuombea amani inayobubujika kutoka katika toba, uongofu wa ndani na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ibada hii ya kuwekwa wakfu kwa moyo safi wa Bikira Maria itaadhimishwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu mjini Vatikani kuanzia saa 11 kamili za jioni kwa saa za Ulaya, sawa na saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Ibada ya wakfu inatarajiwa kuanza saa 12:30 za jioni, sawa na saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hili ni tukio linalopaswa kuonesha ushiriki wa kanisa la kiulimwengu katika kipindi hiki kigumu. Linataka kukiweka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya Bikira Maria mama wa Mungu na kanisa. Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema kanisa linataka kumpelekea Mwenyezi Mungu kilio cha watu wote wanaoteseka kutokana na vita ili hatimaye aweze kukomesha vita. Kanisa linapenda kumkabidhi Bikira Maria Malkia wa Amani matarajio ya amani ya binadamu wote. Kumbe Ijumaa tarehe 25 Machi 2022, Baba Mtakatifu Francisko anawaalika maaskofu, mapadri, watawa na waamini walei kusali kwa pamoja kama jumuiya katika maeneo ya ibada ili kweli sala ya watoto wa Mungu iweze kupana kumfikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya Bikira Maria. Baba Mtakatifu anapenda pia kuwapatia nakala ya sala iliyotafsiriwa kwa lugha mbalimbali ili waamini waweze kuisali siku ya Ijumaa tarehe 25 Machi 2022. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kutoka studio za Redio Vatikani kukuletea barua ya Baba Mtakatifu Francisko kwa maaskofu Katoliki duniani kote kwa ajili ya kujiunga pamoja naye kwa ajili ya kusali na kuombea amani duniani sanjari na kuziweka wakfu Urusi na Ukraini kwa moyo safi wa Bikira Maria. Ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Umekuwa mwema tangu enzi na enzi, tumaini kwa wote wenye kukuamini, tulizo la wenye kukata tamaa. Nami nakuja ninakuomba unitendee vivyo.
Nijapo pita kwenye bonde, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.